Brother HK, wewe ni mmoja wa watu ambao umemshuhudia Ruge au umeshuhudia mengi ambayo Ruge ameyafanya. Neno moja kwake.
Mimi kitu ambacho napenda kuongea ni kwamba naomba Mwenyezi Mungu ampokee kwa mikono miwili Ruge, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya makubwa sana, especially mimi kama mimi, Ruge amenifanyia mambo makubwa sana. Kipindi ambacho natafuta njia ya kuweza kuwafikisha wasanii wangu juu, kipindi kile niko na Waitoni pamoja na Snura, ilikuwa lazima nipite pale kwake kwa ajili ya kwenda kuomba promotion, kuomba fiesta, kuomba vitu tofauti tofauti. Na kama unavyojua HK ni mtoto wa TVE, HK ni mtoto wa Maisha Club, ni pande mbili tofauti, lakini alikuwa ananipokea kama mtoto wake. Umenielewa? Alikuwa ananipokea kama mtoto wake. Ruge alikuwa anachukulia HK kama ni mtu ambaye anastahili support. Kwa hiyo unaona majanga yanapita kwa sababu ya nani, majanga ya Snura yanapita kwa sababu ya Ruge, Waitoni Masebene na kwenda kwa sababu ya Ruge, umeshanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana kwangu, namuombea sana Mwenyezi Mungu ampokee kwa mikono miwili ili aweze kwenda kumweka mahala salama kabisa.
Jambo gani ambalo hutolisahau pamoja na hayo yote aliyofanya, moja ambalo kubwa hutolisahau kwake?
Kikubwa, mara ya mwisho alikuja nyumbani kwangu, mara ya mwisho usiku, ilikuwa around mida kama saa 2 hivi. Surprise tu yani, miaka miwili, kama miaka miwili mmoja nyuma, alinipigia simu za maradi akanambia nakuja, uko wapi nyumbani? Nikamwelekeza akafika. Alipofika, nilivyotoka nje nikakutana Zama yuko na Ruge. Nilifarijika sana kiukweli kwa sababu Ruge ni mtu mkubwa sana, lakini alikuja na Zama mpaka nyumbani kwangu kwa sababu kuna mchezo wife wangu anachezesha. Kwa hiyo Zama alikuja kuchukua pesa zake, wakaja mpaka pale. Iko kitu kiukweli mpaka kesho nakikumbuka, naona kwamba yani Ruge angesikia tunaenda kwa mtu mwingine asingeenda, lakini kaona kwamba tunaenda kwa HK, afu najua mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo alikuja. Kwa hiyo iko kitu kiukweli mpaka leo kipo kwenye kichwa changu na kitaendelea kuwepo kwenye kichwa changu.
Sawa, mimi nikutakie pole bwana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Poa poa.